Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Leo tarehe 19 Juni 2023 ndio tarehe ambayo wanaharakati walitangaza kuwa itakuwa siku ya maandamano ya amani, na yote hiyo ni kupinga uwekezaji wa DP World bandari ya Dar es Salaam na bandari nyinginezo. Sasa kupitia kurasa za mitandao ya kijamii za wanaharakati mbalimbali, hususani Maria Sarungi, amekuwa akihamasisha kwamba katika maandamano hayo yanayofanyika siku ya leo, kwanza waandamanaji wahakikishe wamebeba chupa ya maji, lakini pia watumie simu ya kurekodi kila kitu ambacho kinaendelea. Kingine amesema wasibebe mabegi kama hakuna ulazima, kisha akasema umoja ni nguvu. Lakini jambo lingine amesema wasifanye fujo au vurugu za aina yoyote ile, watembee mikono ikiwa juu kuonyesha hawajabeba kitu mkononi. Na hayo ndiyo maelekezo ambayo wanaharakati kama Maria Sarungi wametoa maelekezo kwa waandamanaji ambao watakuwa tayari kuandamana siku ya leo. Ikumbuke kwamba tayari jeshi la polisi limeshatahadharisha na kupinga maandamano hayo. Limeshatahadharisha kwamba hakuna maandamano yanayotakiwa kufanyika siku ya leo. Hivyo kama umeamua kuandamana, tambua kwamba moja kwa moja jeshi la polisi limepinga, huku wanaharakati wakidai kwamba maandamano ya haki ni haki kikatiba, hayapaswi kupingwa na mtu yoyote yule. Nini kitajili siku ya leo? Hakikisha unaungana nasi ili uendelee kupata update zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Habari.
Twitter kumewaka,
Mama Gambo ana habari.
Insta kumewaka,
Mama Gambo ana habari.
Clubhouse kumewaka,
Mama Gambo ana habari.
Facebook kumewaka.
Mama Gambo ana habari.
Hey, Mama Amina mbele, Amina dele dele.
Mama Amina mbele, Amina mbele mbele.
Mama Amina mbele, Amina mbele mbele.
Mama Amina mbele, Amina mbele mbele.
Mama Amina dele, Amina mbele mbele.
Mama Amina mbele, Amina mbele.